Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Profesa, hongera sana kwa product kubwa sana hii.
Mwenye gari Verify 452 ESY, naomba tunataka kutoka.
Kwanza ninakushukuru sana, huduma yangu ya Daughters and Sons of Jerusalem inakushukuru kwa sababu ya kumtoa mtumishi kwa ajili ya huduma hiyo.
Verify nyeusi
Vijana wanakusalimia, wanazidi
Amina.
452 ESY.
kumpenda Yesu.
Amina.
Sasa kwa sababu mimi ni mwalimu wa vijana, nimeona hapa
Mm.
Mwenye gari Verify nyeusi ESY
tumekuwa ordained ni mchanganyiko,
Mm.
452, tunataka kutoka.
watu wazima na vijana, sio vijana kwa wingi.
Ndiyo.
Mimi ningetamani kwamba tupate vijana zaidi kwa kuingia katika huduma. Okay? Ningependa kujua mkakati gani unafanya tupate youth, young generation ili tuanze kuwa success kwa sababu ya nani, tufanye nini, tumie mbinu gani, tufanye nini kwa ajili ya kuwapata vijana zaidi watumishi.
Umeuliza jambo jema.
Ndio.
Kwa sababu gani vijana wengi tunapowafikia wanasema tatizo ni mambo ya kifedha, lakini hakuna linaloshindikana kwa Bwana.
Ndio.
Wanatakiwa waweke nia, wakishaweka nia haya mengine yanafanyika.
Ndio. Ndio.
Lakini hata pia wako wafadhili kijana akionyesha anataka kusoma, wako wafadhili ambao wanaweza kuwafadhili wakawasomesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi kwa uzoefu wangu nimeona watu wakisomeshwa, tena sio vijana, ni wakina baba, kina mama wanasomeshwa.
Ndio.
Kwa hiyo jambo linalotakiwa ni kwamba tuwaingizie imani ya kwamba kila kitu kinawezekana, na pia wasitamani kila wakati kusaidiwa, waanze wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukianza hata ulichokuwa nacho kidogo, mwingine atakuja kujalizia pale ambapo pamepungua. Na hiyo vijana inatakiwa.
Yeah, asante sana Profesa. Lakini pia kuna swala la mwamko. Yaani vijana, unajua ukisema mimi nakuwa mchungaji, vijana wao wana mentality kama unaenda kuwa maskini, utumishi ni kitu cha chini sana. Wewe unalionaje hilo? Tufanyeje vijana wao na mwamko wa kumtumikia Mungu? Kwa sababu ndio wenye, kama tunavyosema sasa hivi, nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya taifa. Lakini katika kanisa tunahitaji nguvu kazi pia ya kanisa, ya kazi ya Mungu. Tufanye nini? Wewe unaonaje mwamko ukoje? Lakini pia tufanye nini vijana wapende kumtumikia Mungu wakiwa na umri mdogo?
Kutokana na akili za vijana tunatakiwa tuwafikie sawasawa na walivyo.
Sawa sawa.
Kwa nini? Tunaweza tukaandaa kama tamasha la kusifu na kuabudu, lakini ndani ya tamasha lile la kusifu na kuabudu pawepo na zawadi, pawepo pia na chakula, alafu pawepo pia tuwatafute mambo ya scholarship waweze kupata.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaweza tukawavuta zaidi, na kabla hatujawaachia waende kufanya hivyo vitu, lazima waingie darasani.
Ndio. Asante Profesa. Na pia na swali langu la mwisho ambalo inabidi tujadili hapa kuhusu social media. Mimi ni mwalimu lakini niko sana kwenye social media. Sina vijana kama nakwambia huyu na huyu na huyu, lakini wengi na vijana wengi sana kwenye social media 6,000, 5,000 kwenye Instagram, TikTok na YouTube. Wewe unalionaje hili uboreshaji wake? Maana ukienda TikTok wanakwambia ni kwa wahuni, lakini mimi TikTok nafanya kazi ya Mungu. Unalionaje kuhusu watumishi wengine kuwahamasisha wafikie vijana katika social media?
Kutokana na malezi ya zamani ya kiroho kwamba hutakiwi ufanye kitu chochote kinachohusu dunia, wakasahau sisi tuko duniani na vyakula tunavyokula vya duniani na mavazi tunaenda kwenye maduka hayo hayo ambayo hawajaokoka wala hawamjui Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kinachotakiwa lazima tuwafundishe kwamba binadamu yeye ni nafsi na roho iliyoko ndani ya mwili.
Yes.
Kwa hiyo kwa sehemu ya social media, watu wasifikiri social media ni mambo ya kiuni, hapana.
Ndio.
Hata unaposema kuhubiri Injili, unahubiri Injili vipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Si anasemaje watakwendaje kama
Wasipohubiri. Asante sana Profesa.
wasiposaidia? Kwa hiyo kinachokutakiwa tuondoe hiyo akili fupi ya kwamba social media kuna mambo mabaya.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hata ndani hii ya maeneo ambayo tunaita labda majumba ya ibada, pia kuna mambo mabaya kama kutokuwa na neno la Mungu.
Ndio. Baya na ndio.
Na wengine pia cha mwisho kabisa nataka kuongea ni kuhusu sisi watumishi wa Mungu.
Ndio.
Tumefanya utumishi kama ni kujiinua, kujisikia kwamba sisi ni kiwango kingine, tumesahau ni utumishi tumeitiwa. Kwa hiyo wengi hawatamani tena kuwa wachungaji, hawatamani tena kuwa walimu, wanatamani kuwa kama vile wale wengine walivyo juu.
Ndio. Walivyo juu.
Kwa hiyo yeye anatamani, anaona gari yake, anatamani nyumba yake, anatamani anavyofanya, anatamani idadi ya watu. Hiyo pia imeleta shida. Sasa tufanye nini? Unaweza ukauliza, kwa ajili Ya kunani kizazi hichi tusikubali kikapitwe. Tutakapoingiza neno la Mungu, neno la Mungu tutakapoingiza, mwisho hata wale ambao walikuwa hawataki kusikia watasikia. Kama wanatumia social media, acha tuingize huko huko neno la Mungu, kuna siku litawaponda ponda.
Basi nikushukuru sana sana mama, umenivusha, umenipeleka mbali.
Haya,
Sasa sijui niseme kitu kwamba profesa anakuja. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Amina. Shalom.
Daughters and sons of Jerusalem.